Kwanza na wasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inawapasa kuitikia, kazi iendelee. Watu wengi, sio wengi sana, lakini watu muhimu wamekuwa wakinipigia simu na kuniandikia message, na baadhi yao wanawatuhumu sana viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini wanaacha mambo yako shagara bagara, hawaingilii kati mambo, na wanasema hasa katika mambo ya kisiasa. Na nadhani wanaosema sana ni watu wa Chadema. Kwa hiyo chochote mtakachosema, nyinyi watu wa dini wanafiki wakubwa, hamuingilii kati, mbona hamsemi? Yesu watu wa haki, nyinyi watu wa dini. Mimi ndio natuhumiwa kweli kweli, sababu watu wengi wanafikiria mimi na uswaiba na CCM na hasa Chadema. Wanafikiria MZEEWAUPAKO ana uswaiba na CCM. Na ni kweli, siwezi kukataa, mimi na uswaiba na CCM. Mimi sio mwana CCM. Nadhani kama nilikuwa mwana CCM zamani, kamanda wa vijana wa chipukizi mkoa wa Iringa, mwalimu wetu wa shule Barankena pale Gangilonga. Kwa hiyo kulikuwa hakuna mbadala, lazima uwe mwana CCM, ndio ilikuwa maadili yetu. Na sisi tumeimba nyimbo za tano, tulikuwa tunasoma chekechea, Baba Nyerere, ongeza majera wafungwa wapinga tano, ongeza majera wafungwa. Kwa hiyo kama usaibu wa CCM, basi mimi na CCM inatokana na historia. Historia yangu binafsi na historia ya nchi yetu. Tegemei kwamba naweza kuja kuwa mwanachama wa chama chochote, sio CCM, chama chochote. CUF watu wangu, CCM watu wangu, TLP watu wangu, na watu hata ambao hawana chama ni ndugu zangu, rafiki zangu, jamaa zangu, Watanzania wenzangu. Ndio kinachonikutanisha mimi na Watanzania wenzangu ni Utanzania wetu. Utanzania ndio unanikutanisha na Watanzania, na hasa itazama kuhusu nchi. Kule wanaitana makomrade. Comrade ni watu ambao wana mitazamo inayofanana, basi ndio wanaitana makomrade. Kama mitazamo yetu kuhusu nchi inafanana, basi na hasa katika eneo zima la amani, utulivu, usalama na utamaduni wa nchi yetu, mila nchi yetu, sheria za nchi yetu. Na ninaposema utamaduni ninamaanisha kwa kweli utamaduni wa nchi yetu. Utamaduni wa nchi ni zaidi ya ngoma. Unapoongea mila nchi ni kitu zaidi ya kwenda kutambika. Unapoongea utamaduni wa nchi unaongea kitu zaidi ya ngoma zile za kwetu za asili. Na mwisho, sheria za nchi yetu. Na kipimo ya kule tuendako ni kule tulikotoka. Cha kule uendako unapimaje? Ni kule ulikotoka. Kama sasa tunatimiza miaka 60 ya uhuru, ni vizuri tukajua tulitoka wapi, nchi yetu ilianzaje mpaka imefika hapa. Miaka 60 ya uhuru ni wakati mzuri wa kuimarisha yaliyotufikisha hapa na kuyaondoa yale mapungufu. Mimi nyumbani kwangu nina picha ya Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza. Ukifika kwenye sitting room kwangu unakutana na picha ya Kambarage, na nina picha ya Mzee Mwinyi akiwa mwenyekiti wa CCM. Wakati huo anaitwa ndugu Hassan Mwinyi. Na picha yake pale. Nadhani ile picha ukimwangalia Mzee Mwinyi alikuwa na miaka kama kati ya 60, yani kuvuka 60, kati ya 58 hapa au 60. Alikuwa bado kijana kabisa kabisa, ndio mvi zinaanza anza. Kwa hiyo nina picha yake pale ya hayati rais wetu John Magufuli. Picha tatu hizo, na ya John Magufuli, na kubwa ya Mzee Mwinyi, na Sasa mjukuu wangu anajua Nyerere ni nani, lakini Mwinyi hamjui. Kwa hiyo anauliza, babu huyu ni nani? Kwa nini umeweka picha huyu? Ni nani huyu? Ni kwamba Watanzania wa umri kama wa kwangu na zaidi ya umri wangu wanaoifahamu Tanzania ya miaka kuanzia 79 mpaka 84 tulikuwa hoi bintabani shagr bagr. Hizi ndala ambazo leo zimezagaa Kariakoo kulikuwa uzikuti, wanavaa Wahindi, Waarabu, wakuu wa mikoa, watoto wa mabalozi. Sisi kina nani navaa matairi yale ya magari yakishaisha ndio yanakatwa, navaa makobasi. Kabla ya hapo tulikuwa tunajua makobasi ilikuwa ni kiatu cha Masai. Ukivaa makobasi unaitwa Masai, unavaa kama Masai bwana. Lakini baadaye makobasi ilikuwa ndio vazi la 70% ya Watanzania. Na shida moja makobasi ilikuwa unapata makegete kule kwetu Iringa naita makegete. Tulikuwa tunywi chai ya sukari wanakunywa watu wachache sana, kama kule kwetu kina Abil, ST Abil wale na wengine wengine kule wale, sijui kina nani, majina nimesahau. Togo Kitanzini, Miomboni huku wapi, sijui kule Mlandege, chai utaipata wapi? Tulikuwa tuna kunywa chai ya sukari guru. Hiyo hiyo inaitwa inakuwa ndio majani ya chai hayo hayo, na ndio chai hiyo sukari guru. Nadhani mnafahamu sukari guru. Kwa nauza pale barabara mbili pale Makorongoni pale kwa mtu anaitwa Mohamed, kwa Mohamed pale, na hapo mzee mmoja aitwa Msomali mmoja tukamwita Olia, kama anapanda kwenda ofisi ya chama ya mkoa wa Iringa hapa, palikuwa pana Msomali mmoja hapo. Kutoka pale Matambaba kuna Msomali hapo, unakwenda pale ofisi ya chama ndio kwa kina Zakaria Nspopo hapo. Pale tunapata sukari guru. Tulikuwa tujui kupiga mswaki sisi, napiga kijiti. Miaka ya 79 mpaka 80. Hali ilikuwa mbaya kwa sababu watu tunasahau. Aliyetutoa hapo alikuwa ni mzee Ali Hassan Mwinyi. Alipoteuliwa na chama chao kwa rais na akachaguliwa na Watanzania kwa rais wa awamu ya pili, ndio tukaanza kuona sukari, viatu, jinsi. Ukivaa jinsi wakati huo unaitwa baharia, jinsi ya mtoni, kadhalika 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 kadhalika. Mzee Mwinyi alitutoa kwenye dunia lenye giza kubwa. Na mwalisia mjukuu wangu, ndio maana nimeweka picha ya Mwinyi nyumbani kwangu ya mzee Mwinyi. Hali huyu Ali Hassan Mwinyi alikuwa jasiri katika uongozi wake. Alifanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kisiasa wakati bado Kambarage yuko hai, na hakuna asiyemjua Kambarage. Katika mambo ambayo Mwalimu aliyaamini, ukiyatania Kambarage anageuka na kuwa simba. Lakini Hassan Mwinyi alisubutu kuvunja azimio la Arusha Zanzibar. Kiukweli alilivunja, wakatoka na azimio la Zanzibar ili kuleta mabadiliko ya kisera na kiuchumi kwa nchi. Mwinyi huyu yuko pale Mikocheni amekaa, watu wanasahau Tanzania hii imefika hapa. Mwinyi ana mchango mkubwa sana Mzee Hassan. Uzuri wake ameumbwa mpole, kimya, hana kimbelembele, amestaafu zake, anatunza wajukuu, ndio maana hamusikii Mwinyi. Na hiyo ndio maana imesababisha mzee Mwinyi aishi maisha marefu. Mwinyi huyu, yote mnaona haya makamera haya ni huyu. Magari mazuri haya, kwa kuna gari unanunua kwa kibali cha serikali. Ununui gari oh, showroom unapata wapi showroom? Pata gari saluni unapata wapi? Yote masaluni ya mashowroom haya ni huyu Hassan Mwinyi.
Pata gari wapi? Mimi baba yangu alifilisika kwa sababu ya sheria za ununuzi wa 83. Alimuuzia Katule, tajiri mmoja wa Mbeya kule toka pale. Baba alinunua gari, alinunua kwacha. Lakini mchakato wa kupata gari nyingine ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Yule mzee mpaka ile fedha alikula. Kwa uhuru wa magari yanajaa barabarani hivi ni huyu Hussein Mwinyi, Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi. Amwambia mjukuu wangu, ndio maana nimeweka picha ya Ali Hassan Mwinyi hapa kwangu. Tena imeandikwa ndugu mwenyekiti, sio mheshimiwa, ndugu mwenyekiti. Bado kijana hata mvi hana. Ndio zinaanza kuotaota hivi mvi kwa mbali mbali. Lakini amekulu, utafikia hajafa chochote katika nchi hii, hana kimbele mbele. Ndio bwana. Na ndio maana Mungu amemjalia maisha marefu. Na mnasema Mzee Mwinyi, Mungu akusaidie hivyo hivyo. Endelea uone watoto wajukuu zako na watoto wa watoto wako. Huo ndio moyo wa kiongozi. Ndio. Na hiyo nasema kuhusu Kambarage. Sasa fikiri kama mwalimu alitoka hadharani akaandika kitabu kinaitwa Hatima na Uongozi wa Tanzania. Hatima na Uongozi wa Tanzania, mwalimu akaandika. Ndani ya maandishi yake anasema shida ya rais wetu Hassan Mwinyi ni mdhaifu. Anamuita mdhaifu hadharani, rais wa jamhuri, kwa maandishi. Na tabia kiongozi dhaifu anakabisha mafisi na manzi. Aliwaita wazi wazi waziri mkuu Malecela ni muhuni na yule marehemu Komba. Na akasema hadharani, kama kuna kitu kinaniumiza ni kulivunja azimio la Arusha. Na alitembea na alisoma, sio ni pabovu. Ilikuwa ni azimio la, nazungumzia miko ya uongozi. Sio ni pabovu. Lakini Mwinyi, Hassan Mwinyi, mzee Mwinyi wa sasa hivi, sasa hivi naita mzee Mwinyi au mzee Ruksa, alifanya vile kwa maslahi mapana ya nchi. Huyu katika miaka 60 hii, kumbukeni hilo. Umuenzi mzee Mwinyi. Hata tabia yake ambayo anayo leo muienzi. Ile mnaona anawachekesha ajifanya kama mzee, si kweli, ni hekima tu. Anajifanya kama anasahau sahau, sijui nini, mimi nafahamu ni hekima tu. Ile anasema mpaka watu wake amesahau, ni hekima tu. Mtu anasoma na miaka zaidi ya 80 hata bila miwani. Ni hekima tu. Kama mnasema sasa mzee wako azungumzia miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 ya uhuru wasitokea watu ambao wakageuza nchi yetu kuwa kama kampuni yao. Kwa sababu wana influence katika nchi ya kisiasa. Wakageuza nchi kuwa kampuni yao na marafiki zao na familia zao. Tukatae. Tuwaambie hadharani bila aibu, Tanzania sio kampuni yako na marafiki zako. Ni nchi yetu sote. Kama kuna nafasi ulipewa katika uongozi katika nchi, ulipewa na wenzako kwa sababu walikuamini. Sio uigeuze kuwa kampuni yako na marafiki zako. Watanzania hawa waonage hivi tu. Hawajui kuandamana. Hawana hajalelewa hivyo maandamano, usifanya fujo, choma magari. Watanzania wako hivyo, wana maandamano ya moyoni. Watanzania, watu wanaoandamana moyoni ni wabaya kuliko wanaoandamana barabarani. Maana wa moyoni waoni, baba unawaona, unaweza kuwadhibiti. Wala wabani wanachoma si magari, si kafu Chadema wanaandamana, si Nairobi kule wanaandamana, wale Nairobi kule Foxini wanapiga mawe manyumba wataki. Wale unaweza kuwadhibiti ukatuma tu askari, tandika tandika, piga tupa kule basi. Lakini wanaoandamana moyoni ni wabaya kweli kweli. Na hiyo ndio nguvu ambayo Watanzania wanayo. Ukifanya mambo ndivyo sivyo, wanaandamana moyoni. Sasa tuheshimu miko ya nchi yetu. Nchi yetu ina miko yake, ina mila zake, ina desturi. Desturi hizo na miko hiyo na utamaduni huo. Napoongea utamaduni, sina maana utamaduni wa kupiga ngoma. Kupitia utamaduni huo na busara nyingi, tunatunga sheria, sera, katiba na kadhalika na kadhalika.
Na tunaoanisha mambo ya nchi yetu tusokisiwa na wenzetu wa Marekani wanasemaje katika hili, wa Kenya wana katika hili, wa Rwanda, wa Sweden wanasema nini, wa Canada wanasema nini. Alafu tunakaa pamoja tunatengeneza kitu vile kule kinakuwa sheria, lakini msingi wake ni mila zetu, miko yetu ambayo tumekuwa nayo kwa miaka 60 sasa tangu tumekuwa nchi huru. Kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, sasa Tanzania, nawapongeza Watanzania wote ambao wamebahatika au mtabahatika kuiona miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu. Nawapongezeni sana. Nasema abarikiwe Mungu aliwapa maisha na afya njema hata kuona. Na sasa kama ambavyo marehemu John alipendekeza na kusisitiza somo la historia lifundishwe sana mashuleni. Watoto wetu, wajukuu zetu wajue tulikotoka. Mtu asiyejua alikotoka rahisi kupotea. Ajue tumefikaje hapa. Ndio. Mwalimu Nyerere Tanzania aliilea vipi? Mwalimu Nyerere aliilea Tanzania katika mazingira magumu. Tanzania wanapendekeza Mwalimu Nyerere asienziwe siku aliyokufa, aenziwe siku aliyozaliwa. Kitaka Mwalimu mtendee haki, umuenzi, na sio yetu, hata nchi yetu itendee haki na historia yake. Mwalimu aenziwe siku aliyozaliwa. Hata Mungu mbinguni atafurahi, hata malaika watashangilia. Siku Mwalimu alizaliwa ndio mwenge uwashwe, sio uzimwe. Unapozima mwenge nikawa unazima fikra fulani. Siku Mwalimu alizaliwa ndio mwenge unawashwa. Birthday ya Kambarage, nchi inasisimuka namna hii. Sasa mnazima mwenge siku ambayo Nyerere alikufa. Mpaka sasa mnamzima yeye na mawazo yake na miaka yake. Msifanye hivyo. Mimi ni chifu, mila zinakataa. Huwezi kumwenzi mfalme siku anakufa. Mfalme anaenziwa siku alizaliwa. Siku alizaliwa. Mnamleta Kambarage duniani. Kama alikuwa amelala Mwitongo, amelala futi 12, mnamtoa na futi 11. Anakuja Mwitongo hapa. Mnamtoa pale, mnamleta futi 8 kwa maana ya mawazo yake. Mnasema yale mazuri ya Nyerere, mnasema alivyoongoza vita dhidi ya Nduli Idi Amin, alivyofanya mambo ya ukombozi, alivyolea vijana leo mnaona alikuwa mtu ajabu sana. Wewe fikiria majanti wote walikuwa wafuasi wake. Kila Msuya, Cleopa Msuya. Walikuwa ni watu wake wale. Amewalea yeye, yeye ndio alikuwa rais kwa miaka zaidi ya 20. Wote kina Malecela wale. Kina yule marehemu mzee yule wa Dodoma mwingine nani yule? Wote kina Ahmed Salim. Alikuwa mwalimu kweli, alikuwa baba. Aliweza kuunganisha nchi mbili kwa nchi moja bila kuathiri usalama na kujenga mifumo ya kudhibiti chokochoko. Kambarage alikuwa mtu wa ajabu sana. Sana tu. Sana, nasema kwa moyo wa dhati kabisa. Nasema asante Mungu kutupa Kambarage. Utukuzwe Mungu juu mbinguni. Hata mimi najisikia fahari sana kuzaliwa ardhi moja na Kambarage. Kwa maana ya ardhi, pengine Kenya labda sio, lakini kwa maana ya ardhi ya Tanzania. Najisikia fahari sana kutoka nchi aliyozaliwa Kambarage. Najisikia fahari sana kuwa sehemu ya raia wa nchi ambayo wa Kambarage. Mara kati mwalimu anaongoza nchi, sikuwa mkubwa sana lakini nilikuwepo. Miaka ya 60 sikuwepo, lakini ya 70 nilikuwepo. Nilikuwepo. Sisi ndio tulikuwa tunaimba pale Iringa, mwenyekiti chama, Chama Mapinduzi ndiye ngao yetu sisi wananchi Tanzania. Mwenyekiti chama wa mwenyekiti chama, mwenyekiti chama, Chama Mapinduzi ndiye ngao yetu sisi wananchi Tanzania. Mwenyekiti chama wa mwenyekiti chama. Nyerere sema sema, siogope sema, sisi vijana Tuogopi mabeberu sema. Chipukizi naimba kule kwenye uwanja wa Samora pale. Na yule makamu wake alikuwa Abdul Jumbe. Miaka ile siku nyingi. Siku zinaenda na zitarudi tena. Kwa hiyo siku ile Kambarage anazaliwa, mwenge unawashwa. Afu unakimbizwa nchi nzima. Kufungua miradi ya nchi kila mahala. Mwenge unakwenda kule. Mwalimu siku leo masala leo mtaona mambo makubwa katika nchi Mungu akiyatenda kupitia historia ya nchi. Mwenge unapita unafungua mashule, ndio unarudi sasa unazimwa. Na uwasha siku hiyo unasambaa nchi nzima. Fikisha nchi hapa. Hofu yangu sidhani, ningeshauri pia viongozi wa sasa tujitahidi sana kulea viongozi imara kama ambao Mwalimu alifanya. Mwalimu aliacha viongozi imara katika majeshi, imara, waadilifu, wa kweli, ambao wanatembea Tanzania katika mioyo yao. Wote na wote wa majanti ambao sasa ni wazee, kina Warioba hawa, kina nani, Mwalimu. Wote hao si kina Wasira, sio Wasira yule alikuwa rais wa Bunda. Kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kadhalika kadhalika kadhalika. Kwa hiyo nasema hivyo na Mungu atusaidie. Kwa hiyo nimalize katika miaka hiyo 60 ya uhuru, nimeongea habari za Mwinyi kidogo, habari za Mheshimiwa sana Julius Kambarage Nyerere. Na kule Zanzibar tulikuwa na mtu mmoja mahiri sana, mzee wetu au mzee Karume, mwasisi wa taifa lile. Mambo mengi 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 mengi. Mimi najua haya yajui, ya ndani sana mimi siyajui. Najua haya ambayo najua ndio nazungumzia hayo. Ya ndani ndani sana sifahamu, najua haya ambayo Biblia inasema yaliyo peupe ndio ya kwenu, ya sirini ni ya Mungu. Kwa sababu ya sirini sana mimi siyajui. Mimi najua haya peupe ya peupe ndio nazungumzia hayo. Kwa hiyo mambo hayo nasema machache hayo ya mambo ya Nyerere, Kambarage Julius, tarehe ya kuzaliwa ndio ya akumbukwe, sio ya kufa kabisa. Unapoongea Kiswahili unaongea Nyerere bwana. Mtu mkubwa yule. Sifanye hivyo. Mwenge unawashwa siku Nyerere alizaliwa. Alafu mkuu mzima mtajua wenyewe huko huko. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere meukomesha. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi yenye juhudi twa Tanzania, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa nchi Nyerere ameukomesha. Nasema kwa kinywa kufikiri, nchi mashuhuri Tanzania, majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ukomesha.